Ametangaza marufuku ya uchuuzi wa maji na vyakula hapa jijini kwa watu wasio na vibali. Hii ni kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu, jinsi anavyoripoti Cecilia Wakesho.
Kurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ulioripotiwa takriban miezi mitatu iliyopita unaendelea kuzua tumbo joto nchini. Hapo jana makumi ya watu wakiripotiwa kuonyesha dalili za ugonjwa huo, wakiwemo mawaziri Henry Rotich na Aden Mohamed. Hii ni baada ya kushiriki mlo kwenye kongamano la kibiashara lililokamilika siku ya Jumatano wiki hii katika jumba la kimataifa la KICC.
We have 33 cases admitted in various facilities in the county. Up to date, we have 3 fatalities, that is in last 2 months. We have also confirmed, and that is a period of 2 months, we have confirmed about 96 cases by 14th of July.
Maeneo ya Mathare, Huruma na Mukuru kwa Reuben Embakasi yakiorodheshwa kama maeneo yaliyo kwenye hatari kubwa ya ugonjwa huo, wachuuzi wa maji na vyakula pasi na vibali wakimulikwa na gavana wa jiji Evans Kidero.
We have banned the use, transport of water with tankers, especially the tankers who are not registered by the county government and Nairobi Water. And we are asking people to be careful. Let them look after their own hygiene.
Dalili za kipindupindu ni kama vile kuendesha, kutapika, kichefuchefu na upungufu wa maji mwilini.
Those who are admitted, they are recovering well. That's what I would say. We have no fatality up to now for KICC.
Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya jiji la Nairobi Bernard Muya, Wizara ya Afya nchini sawa na ile ya kaunti wamebuni kamati inayotarajiwa kuweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Wikendi.
Na aliyekuwa mgombeaji wa